Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatatu, wiki ya 19 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura ile ya 10 mstari ule wa 12 hadi ule wa 22. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo, sura ile ya 17 mstari wa 22 hadi ule wa 27. Wapendwa wana wa Mungu, baada ya kutafakari kusoma na kutafakari masomo yetu ya leo, ni kushirikishe katika tafakari yetu ya leo, na niombe tusafiri wote katika tafakari hii na tuondoke na maneno haya: basi zitahirini govi za mioyo yenu, wala msiwe na shingo ngumu. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 10 mstari wa 16. Wapendwa wana wa Mungu, mpango wa Mungu tangu mwanzo, ikiwa ni pamoja na kuumbwa huu ulimwengu, ulimlenga mwanadamu. Kitabu kile cha Isaya ile sura ya 45 mstari wa 48, kwamba Mungu aliumba ulimwengu huu usio ukiwa ili ukaliwe na watu. Kwa maana hiyo, Mungu amekuwa akituwazia yaliyo mema, akidhihirisha uzuri wake, furaha yake, upendo wake na utukufu wake kwetu na viumbe vyote alivyoviumba. Yeremia ile sura 29 mstari wa 11. Na mawazo yake kwetu ni kutupa sisi tumaini siku zetu za mwisho. Na siku zetu za mwisho yawezekana ni siku nzuri, yawezekana ni wakati wa shida na taabu, katika mateso, lakini yeye anabaki kuwa tumaini. Ingawa tunajua ipo siku tutatoweka katika ulimwengu huu, kwa tumaini hili twajua ni mwisho wa mwanzo mpya wa maisha ya milele. Wewe na mimi tumeumbwa kuishi milele kadiri ya mpango wa Mungu. Mipango yote hii mizuri ya Mungu kwetu sisi binadamu huenda ndivyo sivyo pale tunapokuwa na shingo ngumu na kujiendea njia zetu, na mwisho wa safari hiyo ni giza tu. Basi zitahirini govi za mioyo yenu, wala msiwe na shingo ngumu. Kumbukumbu la Torati ile sura 10 mstari wa 16. Hapa ndipo ilipo salama yetu, yaani kuishi kadiri ya mpango wa Mungu kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli. Hata sasa Mungu hajabadili mpango wake kwa viumbe vyake. Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ili umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, na kuzishika amri za Bwana na sheria zake nilizokuamuru leo, upate uheri. Hilo ni swali. Kumbukumbu la Torati ile sura 10 mstari wa 12 hadi 13. Tukumbuke pia ujumbe wa Mungu kwa Agano Jipya ambalo ni utimilifu wa lile Agano la Kale, umetiliwa msisitizo wa neno aliyefanyika mwili na kukaa kwetu. Mwinjili Yohana ile sura kwanza mstari wa 14. Neno huyu yaani Yesu anasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Injili Mathayo ile sura 5 mstari wa 17 hadi 18. Hatuna njia nyingine ya kukwepa ukweli huu zaidi ya kuishi na kulegeza shingo zetu ngumu ili tupate neema na baraka hizo za Mungu, tukijua hatuna kilicho chetu zaidi ya dhambi zetu. Tazama, mbingu ni mali ya Bwana Mungu wako Na mbingu za mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Kumbukumbu la Torati ile sura 10 mstari wa 14. Na hii inathibitisha hatuna tulichokuwa nacho sisi zaidi ya dhambi zetu. Mungu aliyeratibisha yote katika maisha yetu kwa ujumla wake na kila mmoja wetu kadiri ya hali na wito wake, ni Mungu aliye mkuu sana, asiyeshindwa. Kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu wala kukubali rushwa. Kumbukumbu la Torati ile sura 10 mstari wa 17. Hakuna kushindwa kwa yeyote yule atakayeridhia uongozi wa Mungu wetu. Hata wale waliotengwa na mifumo isiyo na afya ya kibinadamu hupata kinga, tulizo na amani ya kweli. Mungu huyu huwafanyia yatima na wajane hukumu ya haki, naye humpenda mgeni akimpa chakula na mavazi. Kumbukumbu la Torati ile sura 10 mstari wa 18. Huyu ndiye Mungu wa haki, upendo, huruma. Ulimwengu huu na fahari yake yote hubaki kuwa ugenini katika maana ya kwamba mwenyeji wetu au wenyeji wetu uko mbinguni. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto ile sura ya 5 mstari wa 2 na ule waraka kwa Filipo ile sura ya 3 mstari wa 20. Yaani wenyeji wetu ni mbinguni. Hapa duniani tunapita tu na jukumu la muda mfupi. Basi mpendeni mgeni, na kwa sababu ninyi wenyewe mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Kumbukumbu la Torati ile sura 10 mstari wa 19. Yaani hata sisi katika ulimwengu huu, licha ya mbwembwe, madaraka tunatumia vibaya kuwakandamiza watu, tunapita tu na tutaendelea kuwa wageni katika ulimwengu. Muono huu katika maisha unatukumbusha jambo la msingi sana, yaani maisha yetu hapa duniani ni jukumu la muda mfupi sana. Ishi na matubio. Ikiwa maisha yako na yangu hapa duniani ni jukumu la muda mfupi sana, budi kujiandaa kila siku na niishi kama kwamba nimepewa siku na muda huu tu wa leo. Hivyo mche Bwana Mungu wako, umtumikie yeye, ambatana naye na kuapa kwa jina lake. Kumbukumbu la Torati ile sura 10 mstari wa 20. Katika kweli na haki, kwani yeye ndiye fahari yako na yeye ndiye Mungu wako aliyekutendea mambo haya makubwa ya kutisha uliyoyaona macho yako. Kumbukumbu la Torati ile sura 10 mstari wa 21. Duniani hapa ni mahali pa maandalizi tu na sio mahali petu pa kudumu. Maandalizi haya hutuwajibisha kila wakati, kwani muda hautungoji hata kidogo. Yesu katika Injili ya leo, Injili Mathayo sura 17 mstari wa 22 hadi wa 27, anatupa mfano wa kuwajibika hasa pale watozao nusu shekeli walipomwendea Petro na kujua kama mwalimu wao, yaani Yesu Kristo, hulipa nusu shekeli kama kodi. Kwa mtazamo wa leo, tungeweza kusema kwamba mamlaka ya mapato na ukusanyaji wa kodi TRA walitaka kujua kama Yesu au kanisa analipa kodi au analipa kodi. Na kabla ya Petro kupeleka taarifa ile kwa Yesu, alikwisha jua, yani Yesu alikwisha kujua habari ile kabla, na ndipo alipomuuliza Petro swali la msingi, waonaje Simoni, wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? Mathayo sura 17 mstari wa 25. Jibu la Simoni Petro lilikuwa ushuru ama kodi hulipwa kwa wageni. Na Yesu anamjibu, basi kama ni hivyo, wana ni mahuru. Injili Mathayo sura 17 mstari wa 26. Ina maana gani? Neno mahuru lamaanisha kutokutozwa kodi au ushuru isiyotozwa. Je, mambo yalikuwaje? Au je, mambo yalikuwa hivyo? Jibu ni kwamba ni hapana. Kwa kawaida na ndivyo ilivyokuwa, kodi walilipa wageni katika maana ya hali ya kuwa utumwani. Mshangao ni kwamba pamoja na kuwa katika nchi yao, yani Wayahudi, wanalazimika kulipa kodi kwa sababu walikuwa chini ya dola ya Kirumi, yaani walikuwa ni mateka, watumwa. Na ukweli ni kwamba ikiwa Petro ni mwana wa Daudi mfalme wa Israeli, alikuwa ni mmoja wa nyumba ya familia ya mfalme, na kwa heshima hii isingestahili kulipa kodi. Ndugu yangu, leo katika mazingira yetu ya Tanzania, na chelea kusema iko siku Watanzania wataishi kwenye zoo katika nchi yao. Wageni kutoka nje watakuwa wanatazama ambao watakuwa wamewatawala, kwa sababu tumefika mahali ambapo tumewakabidhi kila kitu, na watu wachache wanapoyasema haya wanaonekana ni maadui. Kwa sababu gani? Vyombo vya kusimamia haki, kutunga haki hizo sheria na kuwasemea watu na utekelezaji wa haki vimetekwa, viko katika mifuko ya wachache, na kwa jina lingine tunasema wachache ni cartels ambao wanatoa directives, nini kifanyike. Tuko mateka. Hata hivyo wanawajibika, yani Wayahudi, kulipa nusu shekeli kama tozo ya kidini kuhusiana na huduma ile itolewayo kwa kuabudu kwenye hekalu. Hapa haikumaanisha kununua huduma, bali lilikuwa suala la uratibishaji wa shughuli za hekalu. Na mwisho wa siku Yesu ataamuru zoezi hilo lifanyike, huku akiitazama ile saa yake, yaani mateso na kifo chake pale msalabani. Mathayo sura 17 mstari wa 22 hadi 23. Saa yake pale msalabani maana yake kutimiza ukombozi kwa watu wote, licha alijua tatizo, kwa sababu alijua kuna gharama atailipa. Ni wazi fedha zilizokuwa zinatozwa wengi walifaidika nazo, na ndiyo maana Mafarisayo na waandishi walikuwa wakali sana Yesu alipokuwa anaongelea juu ya hekalu na kuambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Injili ya Yohana ile sura ya 2 mstari wa 19. Hapa hawakumuelewa, ingawa Yesu alikuwa anaongelea habari ya mwili wake. Injili ya Yohana ile sura ya 2 mstari wa 21. Ndugu yangu, kama kodi ni wajibu wetu kulipa, basi usiwe na ujanja ujanja katika wajibu huu. Hata hivyo, uzoefu unaonyesha kwamba watu wenye kipato kidogo ndio walipaji kodi kuliko wenye kipato kikubwa. Kwa ukubwa wao umekuwa rahisi kuwatia upofu wahusika na nguvu yote ya ukusanyaji kodi kuwalemea wanyonge. Lazima kuwa makini sana katika eneo hili na kila mtu atimize wajibu wake. Lakini zaidi ni hili. Leo kuna watu tunapokemea mambo haya ambayo hayaendi sawasawa katika jamii yetu, hasa swala zima la siasa, kuna vijijitu fulani vinaibuka huko from nowhere na kusema msichanganye dini na siasa. Ndugu yangu, unaongea binadamu gani? A human being, no matter who he is, no matter what he believes, is a social being. Ni mtu wa kijamii, anawajibika na jamii. Is a political being, ni mtu ambaye kisiasa anawajibika na siasa, kwa sababu siasa zinaleta sera na mabadiliko. Is a spiritual being, ni mtu wa kiroho, anahangaika na utakatifu wake, umilele wake. Kwa hiyo leo is a cultural being, ni mtu anaishi katika tamaduni fulani. Kwa hiyo huyu binadamu hauwezi ukasema sasa hili asiliongee kwa sababu alimuhusu. Huu ni upotoshaji mkubwa sana, kubwa sana. Na watu kama hao ni wa kupuuza, kwa sababu actually katika mfumo mzima wa ufahamu wao They are very empty. Hawana kitu wanachojua. Hata Yesu mwenyewe baada ya kumweka hatiani na kuona makosa walioyaweka mbele ya Pontius Pilate kwamba amefanya hili na hili kutokana na imani yao, Pilato aliona kabisa hayo hayasadifu yeye kufa, na ndipo maana wakabuni makosa mengine matatu ya kumtoa. La kwanza ni kwamba huyu anapingana na mfalme Kaisari, anajiita yeye ni mfalme. That's the politics. Ya pili, huyu anawafanya watu wasilipe kodi. Hii ni politics. Na huyu kwa anapofanya hivi anaandaa vikundi vya kupinga utawala, rebels. Yaani leo tungesema ni tafsiri ya wengine ambao I'm very sorry to say, kusema kosa la uchochezi wakati watu wanapodai haki zao. Kwa hiyo makosa matatu ndio yaliyomtundika Yesu. Kwa hiyo unaposema kwamba tusichanganye dini na siasa, tukumbuke kuwa mkombozi wetu Yesu Kristo ndicho alichokifia pale msalabani. Ndugu yangu, ni jukumu lako na langu leo, tunapoona mihimili yote mitatu imekufa ganzi, paralyzed, ni wakati wa kuhesabiwa kama Kristo, na gharama hiyo kila mwenye imani lazima ilipe. Na ndiyo maana Yesu siku ile alipokula karamu ya mwisho na wanafunzi wake, alikuja na kitu kipya. Kwanza aliwaosha miguu, akaambia hili mlifanya, lakini zaidi aliwaambia, nawapeni amri mpya, na amri hii mpya ni hii: pendaneni nyinyi kama nilivyowapenda ninyi. That's the price we have to pay to our fellow human being, fellow citizens. Mwinjili Yohana ile sura ya 13 mstari wa 34. Hiyo ndio amri mpya, na kwa lugha ambayo tungeisema ya leo ni kwamba imefika wakati wa kila mmoja kuhesabiwa, na lazima uhesabiwe katika kweli na haki. Tumsifu Yesu Kristo. Naye aliposema kwa wageni, yeye alimwambia, basi kama ni hivyo, wana ni mahuru. Injili Mathayo ile sura 17 mstari wa 26. Tuombe. E Yesu, pamoja na umungu wako hukuacha kuwajibika kwa yale ya husuyo binadamu wetu. Tukumbushe wajibu wetu wa kila siku. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu uliyesikia habari hii, mshirikishe na mwenzako. Like, subscribe ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari. Tunaposema subscribe, manake kinapotumwa tu kwenye YouTube unakuwa wa kwanza kukipata. Comment. Na mwisho, tuendelee kuumega mkate na hasa tuwe tayari kuhesabiwa kwa ajili ya kweli na haki. Mtetezi wetu alishahesabiwa, alitupenda upeo. Mwinjili Yohana ile sura 13 mstari wa kwanza. Alitupenda upeo na akafa kifo cha aibu pale msalabani. Mimi na wewe leo ni wakati wa kuhesabiwa. Asante.